Hello, karibu Dostaja Daily Tips. Karibuni tena tuendelee kupata dondoo mbalimbali kuhusu malezi ya watoto, kuhusu afya kwa ujumla pamoja na maisha yetu ya kila siku. Karibu kwa wale wageni ambao hamja subscribe, tafadhali subscribe, lakini msisahau ku like na kushare video zetu ili na wengine wapate kujifunza. Karibuni sana. Leo tutaangalia namna ambavyo unaweza ukawa na ratiba maalum ya kumlisha mtoto anayeanza kula chakula baada ya ile miezi 6 ya kunyonyesha. Ratiba ya mtoto ya chakula. Hilo ni jambo ambalo linawasumbua wamama wengi wapya ambao ndio wanaanza kujifungua mtoto wa kwanza. Kidogo ni changamoto, kwa hiyo tutaangalia namna ya kuweza kuwa na ratiba nzuri kwa mtoto ambaye tayari anatakiwa kuanza kula vyakula vingine, lakini unatakiwa uendelee kumnyonyesha. Sio kwamba akianza kula vyakula vingine uache kumnyonyesha, hapana. Kunyonyesha ni muhimu sana. Kwa hiyo tuangalie ratiba. Kwanza, ile miezi 6 ya mwanzo tangu mtoto kuzaliwa, chakula pekee ambacho anatakiwa kula ni maziwa ya mama. Tofauti na hapo, labda mama awe ana matatizo, maybe hawezi kunyonyesha au changamoto yoyote inaweza ikamsababisha mama ashindwe kunyonyesha kwa mfululizo, ikamlazimu ampe maziwa mengine. Lakini inashauriwa ili mtoto awe na afya njema, ili aweze kuzuilika na magonjwa tofauti tofauti, ni lazima mtoto anyonye miezi 6 ya kwanza maziwa ya mama peke yake. Lakini sio kuzuia tu magonjwa, ila kutokana na maumbile yake ya utoto, tumbo lake bado halijaweza kusaga vyakula vingine. Kwa hiyo unashauriwa mtoto anyonye miezi 6 ya mwanzo bila kula kitu kingine chochote. Lakini kadiri unavyoendelea kunyonyesha ndivyo maziwa yako yanaongezeka. Kuna wamama wanasemaga mimi maziwa ni machache, na mwingine anajiangalia anaona ana maziwa madogo akihisi kwamba atatoa maziwa machache. Hapana. Kadiri unavyonyonyesha kwa juhudi ndivyo maziwa yanavyoongezeka. Ukiwa unanyonyesha kwa kusuasua, maziwa yanakuwa machache. Kwa hiyo utajikuta unatamani kumpa mtoto maziwa mengine ya kopo, wakati kumbe una uwezo wa kumnyonyesha mtoto wako. Angalia vyakula unavyokula wakati unanyonyesha ili uweze kupata maziwa ya kutosha. Hilo ni somo lingine pia nitakuja kuliongelea. Tuone kwanza dalili za mtoto ambaye yuko tayari kula chakula. Kwanza anakuwa amefikisha miezi 6, lakini anaweza kushikilia kichwa na shingo inakuwa imekaza. Lakini anaweza pia kukaa kwa kuwekewa vitu. Kuna watoto wanaowahi kukaa kuanzia miezi 4, lakini miezi 6 ana maana anakuwa yuko stable, au unaweza ukamweka hata kwenye kakiti kake ambako mbele kunakuwa na ile sehemu ya kuzuia asidondoke, anakaa comfortably kabisa. Lakini unapompa chakula, akiona kile kijiko unakisogeza mdomoni, anafungua mdomo kwa kutaka kupokea. Kwa hiyo ni ishara mojawapo ya kujua kwamba mtoto wangu sasa yuko tayari kula. Umeona? Au anaweza akageuza uso kwa ishara ya kukataa. Ina maana anajitambua kwamba sasa hivi sitaki au nataka. Lakini akipokea chakula anakiweka mdomoni na kujaribu kumeza au kukitafuna tafuna. Lakini hiyo pia ni ishara mojawapo ya kujua kwamba mtoto wangu yuko tayari kuanza kula. Hizo ni ishara chache tu ambazo unaweza ukathibitisha kwamba mtoto wangu sasa yuko tayari kula. Usimlazimishe mtoto kula. Usimkabe mtoto, atachukia chakula. Wamama wengi tunachokosea ni swala la kuanza kumlazimisha mtoto kula kwa nguvu. Hiyo ni hatari sana. Weka time wanavyojifunza kula, ule muda wa kula uwe ni muda wa furaha sana, muda wa kucheza. Unamweka pale, unamwekea vitu vyake, unamwekea kijiko kimoja mdomoni, huku anaendelea na shughuli zake, labda ana vikitu kitu ameshika vya rangi, lakini pia marufuku kumlisha mtoto akiwa anatembea. Hiyo nayo ni tabia mbaya mno. Kwa hiyo muweke stable kwenye kiti chake, hakikisha kiko salama, anza kumfundisha kula. Ukiona zile dalili ziko sawa, lakini sasa usimkabe. Ni hatari, lakini ni Tabia ambayo itamzoesha hivyo ajue wakati wa kula ni wakati wa vita. Kwa hiyo tujifunze kuwapa watoto taratibu chakula. Ukiona umempa vijiko vile vitatu amekataa, muache. Utamjaribisha tena baadaye. Jambo jingine ambalo unaweza ukalitumia wakati wa kula, iwe wakati ambao pia watu wengine wanakula. Isiwe tu kuna time yake ya kula, lakini ule muda ambao watu wazima wanakula pia mwekee chakula chake pale na yeye, ili aweze kupata hamu ya kula. Lakini pia anaweza kujifunza kwamba discipline ya wakati wa kula ikoje, kukaa sehemu moja, kutulia, kutokuongea maybe wakati wa kula. Kwa hiyo anajifunza vile watu wanafanya na yeye anaweza akajifunza kula kwa ustaarabu pia. Ile mara ya kwanza kabisa kumpa mtoto wako chakula, kama ndo anatesti uji maybe, hakikisha unampa hata kwa siku 3. Kwanza uone kwamba huo uji haujamletea reaction yoyote, kwa sababu kuna watoto wenye allergy. Kwa hiyo mpe angalau kwa siku 3 ili uone kwamba hichi chakula kimemkubali, alafu baada ya hapo utambadilishia tena kirojorojo kingine, hata kama ni papai ama boga ama nini, lakini anza kwanza kila chakula unachompa kipya, mpe siku 2 3, alafu ili uone kama kuna reaction yoyote, ili uweze kukiacha kabla. Usimpe leo, kesho ukambadilishia kingine, kesho kutwa kingine, hapana. Mpe kwanza kwa siku 2 3 au 4, alafu umbadilishie kingine. Lakini baada ya kujua kwamba vyakula gani anavipenda na vyakula gani anaweza kula, sasa mwekee ratiba ya kumbadilishia vyakula. Usimpe vyakula mfululizo, hata vikinai, hata vichoka. Mtu anakunywa uji Jumatatu mpaka Jumatatu, ataupenda kweli? Na wewe tu vaa viatu vya huyo mtoto. Angalia kama wewe ukila ugali kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, je, unajisikiaje? Lazima hapo katikati unabadilisha. Kwa hiyo hakikisha mtoto unambadilishia chakula, na ikiwezekana weka ratiba kwa maandishi ili usiwe confused. Unajua kesho mtoto atakula boga pamoja labda na viazi au ndizi, kuwe na maziwa, kunatakiwa kuwe na tunda fulani kama ni parachichi au papai. Unajiwekea karatiba kako kazuri ili usiwe confused kwamba unaamka asubuhi ndio unawaza sasa mtoto atakula nini. Hapana, jitahidi kujiwekea ratiba. Hakikisha kwenye ratiba ya mtoto kwa siku, kama nilivyosema, apate time ya kula na watu wazima ili ajifunze. Hata kama ni mara moja, lakini hizo masaa mengine anayokula mwenyewe, muda wake wa kula kwa sababu ni tofauti na watu wazima, apewe tu chakula. Lakini mlo wake uwe kamili. Hakikisha kuna matunda katika huo mlo wa siku nzima. Kuwe kuna mboga mboga, kuwe kuna vyakula vya aina ya mbegu, I mean nafaka, kuwe na nyama au samaki ama kuku, lakini hakikisha ni kuku wa kienyeji, lakini hakikisha kuwe na protein ya aina yoyote. Lakini inatakiwa vyakula vyake uviponde ponde. Kama huna blender, ponda ponda viwe vilaini, viwe ni rojo, kwa sababu bado hajaweza kutafuna vizuri, ndo anajifunza. Sasa tujifunze mfano wa ratiba. Sio lazima ufuatishe ratiba yangu, lakini nakupa mfano ili uweze kutengeneza ya kwako ambayo utaona inakufaa. Hapo naanzia mtoto ambaye ndo ana miezi 6 anayeanza kula mpaka atakapofikisha miezi 9. Alfajiri ataanza kunyonya maziwa ya mama, lakini angalau saa 1 saa 2 anaweza akanywa uji au Cerelac ama tunda la kupondwa pondwa kama ni papai, ile rojo unaweza ukachanganya na maziwa ukampa mtoto. Hapo ni saa 2. Lakini kabla ya mchana hapo saa 4 saa 5 unaweza ukampa kiini cha yai la kienyeji pamoja na maziwa ya mama. Lakini ikifika saa 7 unaweza ukampondea viazi ambavyo vina supu ya samaki au supu ya nyama. Ikifika saa 10 au saa 9, lakini hapo katikati kunyonya mama, kama upo nyumbani usimnyime mtoto kunyonya. Maziwa ya mama ni muhimu, endelea kumnyonyesha wakati wowote. Ikifika saa 9 hapo au saa 10 mpatie tunda. Hapo sasa tunamfundisha mtoto pia kushika mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukakata kakipande lakini katunda laini kama parachichi ukampatia akashika akaanza kumumunya mwenyewe. Maanake tunamfunza mtoto Kula. Baada ya hapo sasa, saa 1 usiku utakuwa umemwandalia kitu kingine, kama ni ule uji anaweza karudia maybe, ama mtori, ama kama kaugali kalaini pamoja na supu ya maharage hapo, lakini unaweza ukapondea na mboga za majani, sawa kabisa. Baada ya hapo una maana atanyonya usiku na kulala. Hapo niliishia kwenye miezi 6 hadi 9, lakini 9 mpaka 12 tena hapo ina maana amefikisha mwaka. Utakuwa ratiba yake inaenda hivyo hivyo, lakini kwa kumuongezea vyakula vigumu vigumu kama kuka ugali nilikosema, lakini atakuwa anajifunza, unamwekea kwenye sahani yake pia, anaokota na mikono. Usiogope mtoto kuchafuka. Cha msingi mtoto ajifunze kula, lakini mpe vyakula sahihi. Usikose hapo maharage ukablendi kwenye chakula chake, mboga za majani ukablendi kwenye chakula chake, hivyo. Na maji ya kunywa tusisahau. Sasa mtoto anavyoanza kula, anatakiwa aanze kunywa na maji ya kunywa. Hakikisha maji yake ya kunywa yako kwenye chupa safi. Hizi chupa tunazowapea maziwa, unaanzia kwenye chupa kama ile. Sana sana unaweza ukaiongeza katundu kidogo, kwa sababu kiu ikimkolea kuvuta vile taratibu kama maziwa inakuwa inaboa. Kwa hiyo mtobolee katundu kengine kakubwa, hakikisha anakunywa maji pale anapohitaji, lakini na wewe fuatilia ratiba yake ya kunywa maji. Hakikisha umeandaa vyombo vyako ambavyo ni vya mtoto. Awe na vyombo vinavyovutia kwa rangi ili aweze kutamani kuendelea kula. Unajua watoto wetu vitu vidogodogo sana vinawavutia. Kwa hiyo hakikisha una colors tofauti tofauti za sahani, vibakuli ili viweze kumvutia kula. Tengeneza mazingira ambayo mtoto wakati wa kula ni wakati wa furaha, sio wakati wa kulia. Wamama wengi tunakaba watoto. Unaweza mtoto hataki kula, hataki kula. Mbadilishie menyu uone kama hatakula. Kama sisi tunavyobadilisha menyu. Kwa hiyo hakikisha unabadilisha menyu na mtoto atapenda kula vizuri tu, na umpe vyakula vyenye afya.